Ikiwa zimekatika dakika 21 baada ya saa 6 saa zetu za Afrika Mashariki, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye kitengo cha Tamrini sehemu ya pili awamu hii ya saa 6, mtazamaji, ambapo kama ilivyo ada tuna dadavua masuala ambayo yanaitikisa taifa hili, na hii leo mjadala ambao tutakuwa tunaangazia zaidi, mtazamaji, ni mustakabali wa siasa humo nchini, hasa tukilenga mabadiliko ambayo yalifanywa hapo jana na kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta kupitia msemaji wa Ikulu Kanze Dena, ambapo tulitizama baadhi ya nyadhifa mbalimbali kutunukiwa mawaziri tofauti. Tutakuwa tunazungumzia swala hilo na vile vile, mtazamaji, kuangazia uteuzi wa Ezra Chiloba aliyekuwa mwenyekiti wa afisa mkuu mtendaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano humo nchini CAK, miongoni mwa masuala mengine kuhusiana na siasa za mwaka 2022. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, kama alivyodokeza mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo ambaye atanipambia kitengo hicho cha mahojiano. Kama nilivyodokeza hapo awali, ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye vilevile ni mfanyabiashara mashuhuri hapa katika jiji la Nairobi, Zack Siuma Baraza. Karibu sana Zack kwenye kitengo cha mahojiano.
Asante sana, nashukuru sana.
Moja kwa moja tuzungumzie kuhusiana na uteuzi wa hapo jana. Mdahalo mkali umetokota, wengi walikuwa wamedhania kiongozi wa taifa atarusha shoka la kuwabandua au kuwatema baadhi ya mawaziri ambao kidogo wametuhumiwa kuhusika katika masuala ya ufisadi au pengine wamezembea kazini. Uteuzi ambao mabadiliko ya jana unayaona kivipi?
Mabadiliko ya jana ilikuwa ni mshangao kwa watu wengi, sababu watu wengi wamekuwa wanafikiria kuwa tutakuwa na tungekuwa na uteuzi ambao unge affect pande mbili, sababu ukiangalia tumekuwa na mambo, tumekuwa na utata kati ya naibu rais na rais. Na watu wengi walikuwa wanatarajia kuwa wale watu ambao wanaegemea wale mawaziri ambao naibu wa rais aliwaleta, hao ndio wangebanduliwa na waweke watu wengine. So jana yale mabadiliko yalishangaza watu wengi sana, sababu watu walikuwa wanatarajia mambo fulani, lakini rais naye akafanya mambo mengine. Yeah. So
Inaonyesha ukomavu katika demokrasia ya taifa hili au siasa nchini?
No, hiyo inaonyesha ukomavu kabisa. Inamaanisha kuwa mimi hata nikikosana na wewe kama tumetenga serikali ama tumejenga, sio lazima ni kuja ni punish wale watu ambao tulikuja nao. Sababu kama wanafanya kazi nzuri hakuna haja wabadilishwe. Hiyo ndio sababu hao wote ni Wakenya. So tukiwa hata na siasa lakini tusiingize siasa katika serikali. So hiyo inamaanisha kuwa Rais Uhuru Kenyatta ana ukomavu fulani. Tu hasindikizwi na watu, sababu watu walikuwa wanatarajia kuwa wale watu ambao wako katika mrengo wa Deputy President William Ruto wote wangebanduliwa, waingize wale watu ambao katika mirengo vingine, watu wapya. Lakini hii ilikuwa ni mshangao mkubwa sana. Na nafikiri hiyo ni ukomavu katika siasa. Hiyo ni siasa ambayo inatakana ifanyiwe katika nchi ya Kenya, ili isikuwe ni siasa ya mirengo, iwe ni siasa ya mtu. Mtu akishaingia kwa serikali inamaanisha yeye ni sio mtu wa mrengo fulani. Yeye ni mtu, Mtumishi wa umma.
Ni mtumishi wa umma.
So watumishi wa umma wasikuwe wanaadhibiwa sababu waliletwa na mrengo fulani. So kwa mimi hayo mambo ya jana yalikuwa ni nzuri sana, na mimi hapo naunga mkono Rais Uhuru Kenyatta.
Pengine tuzungumzie kuhusiana na baadhi ya mabadiliko. Eugene Wamalwa alikuwa na huduma kama waziri wa ugatuzi, amepewa kuwa waziri wa ulinzi, na wizara hiyo ya ulinzi ambayo ilikuwa inamilikiwa na Monica Juma kwa sasa amepewa wizara ya kawi. Charles Keter kupewa wizara ya ugatuzi. Je, watatu hawa wataweza kuwajibikia wizara ambao wamepewa na rais?
Ukisha kuwa appointed na rais unaweza fanya kazi katika wizara yote. Lakini ukiangalia kwa hawa wawili, kwa hawa watatu, wawili ni wanasiasa. Ule Keter ameshakuwa mwanasiasa. Ukiangalia pia Eugene Wamalwa ashakuwa mwanasiasa. Ule hajakuwa mwanasiasa ni Monica Juma.
Monica Juma.
So ukiangalia kwa hawa, kulingana na maoni yangu, ule mtu ambaye atapoteza kidogo ni Eugene Wamalwa. Sababu kuwa yeye ingawa yeye ni waziri, but ile wizara ambayo alikuwa amepewa ina ushawishi mkubwa sana ukiwa wewe ni mwanasiasa uitumie. Sababu ukiangalia wale watu wamekuwa katika zile nyadhifa, kama ukiangalia kama Waiguru na watu wengine walitumia zile nyadhifa kujiweka karibu na Wakenya. Sababu umeona kama leo hii amekuwa akizindua vyakula kupeleka katika zile sehemu zingine.
Sehemu kame ambazo zimeathirika na ukame.
Sehemu kame. Na kama yeye ni waziri, hiyo inamfanya awe karibu na watu karibu. Lakini akipelekwa katika ile wizara ya defense inamaanisha kuwa zile hatapata ile opportunity ya kuweza kwenda sehemu zingine unless tuna kitu. Sababu ukiangalia for example sehemu kama ya Western Kenya, hatuna majengo yote ya defense, hakuna ile kitu ya defense inaweza saidia wale watu. But akiwa na ile kama ile nafasi ambayo ilikuwa ya ugatuzi, alikuwa anaweza enda katika kila county na alikuwa na ushawishi mkubwa sana. Hiyo inamaanisha kama ni mwanasiasa na kama pia ana nia ya siasa, lakini kama ana nia ya siasa yeye atahudumu katika wizara yote bila shida yote. But kama ana ile nia ya kurudi kwa siasa miaka fulani, hii miezi ambayo atawekwa katika defense itamuaffect kidogo. Yeah.
Wanasema huwezi toa chakula kwa mdomo kwa mwanasiasa.
Na unafahamu fika kwamba Eugene anapokuwa katika ziara yake kidogo anajipata amechapa siasa. Kwa hivyo kwa mtazamo wako pengine kuhusiana na Charles Keter, ukitizama vile vile ni mwanasiasa na kidogo hajakuwa akijitokeza waziwazi kuzungumzia masuala kadha wa kadha, iwe ni siasa, kupewa wizara hii ya ugatuzi, je, ataweza kumudu wizara hii ikizama kwamba ni kaunti 47 atakuwa anawajibikia?
Itampa uwezo na itampa nafasi ya kuweza kuzuru katika kaunti nyingi sana na itamfanya awe karibu na wananchi wa kawaida. Hiyo ndio kitu ambayo itamsaidia kama mwanasiasa. But kitu ya muhimu ni kuwa yeye afanye ile kazi ambayo amepewa na hakikisha amefuata zile sheria ambazo zile amefuata. Lakini watu wengi wakiingia katika ofisi huwa wanatumia ile ofisi kufanya mambo fulani, like, because hata akienda mahali mwanasiasa utaona anafanya, lakini baadaye ataongea kisiasa kidogo, ile neno liingie kwa watu. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo katika Kenya.
Naam.
Yeah.
Na pengine Siuma, zungumzia kuhusiana na serikali Rais Uhuru Kenyatta na mabadiliko ambayo amekuwa akiyafanya kwenye baraza lake la mawaziri. Tumeona kwamba kwa wakati mwingine amekuwa akifoka vikali kuhusiana na baadhi ya mawaziri ambao wamezembea kazini au wamehusika katika visa vya ulaji rushwa, ufisadi na masuala kama hayo. Hapo tangia achukue hatamu za uongozi, kukitofautisha na marais wengine, unamuweka wapi katika kiwango cha kufanyia kazi wananchi na kuto weka masuala ya kujua ni nani amechukua nafasi gani, mnajuana naye kivipi, akihusika katika masuala ya ufisadi, alivyosema mtu anabeba mzigo wake yeye mwenyewe?
Kulingana na maoni yangu, tuna shida kubwa katika Kenya, na hii sio shida ya rais peke yake. Hii ni shida ya sisi wa Kenya wote. Kuja kupigana ufisadi sio shida ya rais, ni shida ya sisi wa Kenya, sababu ufisadi una involve watu wawili, ule mtu anapeana na ule mtu anapokea, na utapata ule mtu anapeana ni Mkenya, ule mtu anapokea ni Mkenya. Pia tuna vitengo ambazo zimewekwa pia kushughulikia haya masuala, na hii ni kitengo kama EACC, tuko na DCI, tuko na mahakama, tuko na polisi, tuko na so hizo vitengo pia hazijawajibika vile inawezekana. So ukiweka lawama lote kwa rais itakuwa hiyo sio sababu. Rais akiingia katika afisi hawezi kuwa kila mahali, lazima afanye delegation. So utapata zile vitengo ambazo zimepewa zile nyadhifa, hizo ndio vitengo ambazo zimeweza kurudisha Wakenya chini. Na hiyo ndio naona sababu kuu kuwa ufisadi bado unaendelea, na rais mwenyewe aliadmit akasema tuna fedha fulani zinaibiwa kila siku katika serikali, lakini hana uwezo, sababu ukifika mara nyingine anasema lazima hizi vitengo ziwe independent. Na utapata kuwa hiyo ndio sababu kubwa tulikuwa tunapigania kubadilisha katiba, tunataka tukuwe na independence. So ukiona siku ya leo rais akiingilia katika kitengo fulani, utaona anasema kuwa yeye anaingilia majukumu ya watu fulani na hao ni independent commissioners. Atakwambia. So utapata kuwa hii ni shida ambayo si Wakenya tunataka tukae chini tujiulize mahali gani tulianza kukosea. Ni swala ambalo tunatakana si Wakenya wote tujadiliane, tuangalie ni mahali gani, sababu kupigana ufisadi tumejaribu miaka mingi sana. Tukianza tulikuwa na polisi, wakasema polisi hawawezi kupigana ufisadi, wacha tutengeneze EACC. Tumetengeneza EACC, lakini ufisadi unaendelea. Wamesema wacha tutengeneze anti-corruption court. Hizi koti za kawaida haziwezi, wacha tutengeneze zile koti ambazo zinashughulikana na ufisadi. Tumetengeneza zile koti, lakini bado zinaendelea. Ukiangalia katika nchi ya Kenya hakuna ule mtu ambaye ana nafasi kubwa ambaye ameweza kuwa convicted. Tuna zile scandals zimefanyika mingi. Kulingana na Wakenya, kulingana na minds wasemanga public opinion, watu wengi sana wako guilty. Sio kile mahakama kulingana, unajua tuko na koti mbili. Tuko na koti ya public opinion na tuko na ile koti ya ile ya sheria. Kulingana na koti ya sheria wale watu hawajahukumiwa. Lakini kulingana na ile public opinion watu wengi wamehukumiwa tayari. Wanasema huyu alihusika katika Anglo Leasing, alikula pesa yetu. Huyu alihusika katika hii mambo ya KEMSA, tunajua mtu fulani alikula pesa yetu. Tuna hii kitu inaitwa NYS saga. Kulingana na ile opinion ya Wakenya watu fulani already wako guilty, lakini kulingana na sheria hakuna chochote kimefanyika.
Pengine ukizungumzia swala hili la ufisadi, maanake ni ndonda ndugu ambayo imeweza kusababisha kulemaza na kudumaza uchumi wa taifa hili, na kama ulivyodokeza baadhi ya vitengo ambavyo vimejukumika katika kupambana na ufisadi, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, ile afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, na vile vile vitengo vile ambavyo umezungumzia kama polisi. Zungumzia kuhusiana na serikali za kaunti, maanake hapo ndio tumeona mianya ya ufisadi ikijitokeza, na kwa wakati ambapo tulikuwa tunazungumzia kuchangamkia ugatuzi, kuna wale ambao walikuwa wamefikiria kwamba ugatuzi itaweza kufanikishwa mashinani, ndio, lakini baadaye ikaja kuonekana kwamba ni nafasi nzuri ya magavana kuweza kujitwalia fedha, japo si magavana wote, kuna wale ambao wanafanya kazi. Pengine kwenda mbele, nini ambayo inastahili kufanyika ili kupatia tume hizi nguvu zaidi ili kuwachukulia hatua kali baadhi ya watu ambao wanahusika katika masuala ya ufisadi, na iwe funzo kwa wale ambao pengine wanapania kuchovya asali?
Ukiangalia Wakenya wanasema kuwa tulikuwa na a lot of corruption. Si hata corruption. Sababu kuu ile ilifanya watu wabadilishe ugatuzi ilikuwa ni hivi. Walikuwa wanasema ukiwa wewe ni rais wa Kenya Ukiwa unatoka sehemu fulani, maendeleo yalikuwa yanapeleka zile sehemu. Ndio Kenya wakasema hapana, lazima tupigane ili kila sehemu ipate maendeleo. Na wakileta ugatuzi ilifanyika wakileta kwa nia nzuri ili maendeleo yaweze kufikia katika zile vijiji ndogo ndogo. Lakini ukiangalia ugatuzi sasa, hii corruption imetolewa juu, imekuwa devolved. Ile corruption imekuwa developed sasa hizi imetoka kwa ile serikali kuu, iko kwa serikali kuu pia sasa kwa hii developed ugatuzi umekumbwa na mambo ya ufisadi sana.
Imegatuliwa.
Na ukiangalia katika kaunti nyingi za Kenya ufisadi unaelekea. Lakini ukiangalia zile vitengo zimewekwa kuweka ufisadi hazifanyi kazi. Naweza kupea example, hata mimi mwenyewe natoka katika kaunti ya Bungoma. Tumekuwa na visa vingi sana za ufisadi. Tunaona wanaitanga whistleblowers. Wale wengine wananipigia simu wanakuambia wakati mmoja sisi wenyewe tunaenda EACC kwenda kuripoti kesi. Kabla hatujateremka kutoka kwa ofisi yao tufika chini, mtu wa kaunti anatupigia simu anatuambia wewe umeenda kusema nini? Tuna mambo fulani yamefanyika, like unaona for example tuna zile watu wale watu walikula wheelbarrow wakati ule, unakumbuka ikinunuliwa. Watu wangapi wale watu wale walikuwa katika zile nafasi hawakuwa convicted. Ule aliconvictiwa ni mtu mdogo. Ukija katika kununua jerrycan, tuna watu wengi sana wamefanyika, lakini nani amekuwa convicted ni mtu mdogo. So hii inafanya watu wanakuwa na ile nini emboldened kuendelea kufanya ufisadi. Lakini kama serikali kuu zile vitengo ziliwekwa zingeweza kuchukua ile shoka ikate katika ufisadi katika hizi counties, wahakikisha kuwa wale magavana fulani wamepelekwa kotini, wale watu ambao wanakaa katika sehemu fulani wamepelekwa kotini, ingeogopesha watu wengine. Lakini hapa Kenya watu wanajua kuwa ukiwa wewe uko na fedha utatumia ile fedha na ambayo ulikuwa umefyonza kutoka pale.
Utatumia fedha hizo ambao ulikuwa umefyonza kutoka kwa Mkenya mlipa ushuru.
Yeah. So hiyo ni donda sugu na ni swala ambalo tunataka tujadiliane. Tuangalie tutafanya namna gani kutoa ufisadi katika zile county, zile nini, zile devolved functions. Ukiangalia saa hizi katika nchi ya Kenya, wakati wa devolution tulifikiria Wakenya wengi watakuwa wamejinufaa kifedha. Lakini ukiangalia saa hizi Kenya watu ni maskini sana. Ukisimama saa hizi katika nchi ya Kenya uangalie kila mtu ambaye ako na simu ako na Fuliza. Ukiangalia watu wengi ukisema nikutumia, anakuambia usitumie kwa hii namba, acha nikupe namba nyingine.
Namba nyingine.
Hii inamaanisha tuna shida katika nchi ya Kenya. Na hii nchi ya Kenya wakati wa devolution tulifikiria kuwa devolution ikija tutakuwa na raha. But tuna zile kaunti zingine ambazo zimefaidika kwa devolution. Tuwezi laumu kila mtu.
Naam. Tutakuwa tunaangazia zile kaunti ambazo zimeweza kufanya vyema na pengine tukisalia kwa suala hili la ufisadi, manake mdahalo ambao vile ule unatokota ni kwamba ndio ufisadi, taifa limekumbwa na ufisadi hasa kwenye serikali za kaunti, lakini vile vile vikwazo kikubwa au kikwazo kikubwa kinatokea wakati ambapo wawakilishi wadi ambao wametwikwa ile jukumu la kupiga msasa gavana wanaegemea upande wa gavana, wameshawishika kifedha. Pengine kwa mtazamo wako, wawakilishi wadi wameajibikia majukumu yao yapasavyo kuhusiana na kuhakikisha kwamba gavana anatekeleza wajibu wake kama jinsi alivyochaguliwa
Shida kubwa sana ni wawakilishi wadi. Na utapata kuwa wawakilishi wadi wengi huwa wanafanya kulingana na vile gavana amefanya, ama wanashawishiwa na gavana kuwa mkifanya hivi mtakuja kupewa mambo fulani. Ndio umeona kuwa zile ukiangalia zile policies ama hata ukiangalia zile budget zinapitishwa. Naweza kupea example, tulikuwa na budget moja ambayo gavana wa Bungoma alitaka kutoa shilingi milioni 110 katika nini ya afya, kununua dawa, aweke kukomboa magari ya nini. Wawakilishi wadi walikuwa wamesema hawezi pitisha, na sisi tuliunga mkono tukasema wasipitishe hiyo pesa, waache bakia katika afya ili iweze kusaidia ule mwananchi mdogo. Lakini baadaye wakashawishiwa na wakapitisha ile budget. So utapata kuwa wawakilishi wadi hawako independent. Hawaendi pale kusaidia mwananchi, lakini wanaenda pale kuangalia wawakilishi wengi, kuangalia zile interest tumbo zao, zile interest zao.
tumbo zao
Wanaangalia saa hizi tuko na election inakuja mwaka wa 2022. Wanatafuta ile fedha ya ile ya campaign.
ya kufanyia kampeni.
Na wewe ukiangalia hata IEBC yenyewe inasema kuwa ukitaka kuwa mwakilishi wadi lazima utafute milioni 5. You see, that's a very wrong precedent. Wangesema ukitaka kuwa mwakilishi hautakani utumie fedha, unatakana uangalie zile policies zako. Sababu sasa wawakilishi wadi katika zile mind zao wanasema lazima nipate milioni 5 ili nisaidie nirudi katika kile kiti. So hiyo ni swala ambalo tunataka tujiulize. Siasa ya Kenya ni siasa ya pesa ama sio siasa ya pesa? Ikiwa ni siasa ya pesa, then inamaanisha wale watu hawana fedha na wako katika nafasi fulani, watatumia nafasi ili wapate fedha ili waingie katika ile siasa. So wawakilishi wadi wengi saa hizi ukiangalia zile wanatafuta zile fedha za kuwasaidia ili wasimame kura mwaka wa 2022. Sababu ya wengi hawana fedha. Sababu ukiangalia ukisema milioni 5, mshahara wa mwakilishi wadi ni pesa ngapi? Hata sasa inamaanisha akitumia milioni 5 na apate ile haki yake, ile mshahara yake, atakuwa anasaidia wananchi bure. Lakini utapata wale wawakilishi wadi wako na loan, wako na magari na still wataweza kuraise hiyo pesa inatoka wapi?
So hiyo ni shida ambayo sio shida ya wawakilishi wadi. Ni shida ya sisi wa Kenya sote. Nataka tukae chini tujiangalie. Na sio wawakilishi wadi peke yao.
Tukatae katakata.
Hata magavana wanasema lazima gavana apate milioni 100 ama milioni 500 ndiye aweze kuwa gavana mtu. Wewe unajiuliza mshahara ya gavana ni milioni 1. Na hii milioni 1 yeye ako na majukumu, ako na familia. Kwa miaka ngapi? Miaka 5 yeye atakuwa akitoa milioni 150, yeye ni miaka ngapi? So inamaanisha akiingia katika afisi atatumia, ataenda akope mali ama atakuwa na ushawishi wa watu wale watamsaidia.
Inakuwa ni changamoto.
Akiingia katika afisi atumie zile fedha. Lazima tuangalie ile system ya Amerika na system nyingine, na tuweze kuangalia tutafanya. Na tukitaka kuweza hii ni kitu lazima tuangalie tutaziba namna gani mianya ya corruption. Tukiziba hii mianya ya corruption, watakuwa wanachukua kura. Mtu kama Kipnusu hauna fedha, lakini utapata wewe una maadili mazuri, wewe una nia nzuri, wewe una policies nzuri. Ukiingia katika ile ofisi utaweza kusaidia watu, lakini kwa vile hauna fedha watu hawawezi kupigia kura. So sisi wa Kenya tunataka tujadiliane, tuangalie tutatumia njia gani ili tuweze kutoa hii siasa ya fedha, hii siasa ya lazima mtu awe na kitu kwa mfuko ndiye.
Kwa mfuko ndio iwe
Tuangalie siasa ya wale watu ambao wataingia pale, wakuwe na policies nzuri, wakuwe na nia nzuri, wakuwe na yale maadili, wakuwe na nini. Na ukiangalia for example governor kama Makueni, sasa zingine unapata anajiendesha gari peke yake. Hiyo ndio siasa inatakana tuwe nayo. Ukuwe mtu ule simple, tusikuwe bosi.
tusikuwe bosi. Naam. Ukizungumzia kuhusiana na kaunti, unaona umetaja Makueni, nilikuwa nikuulize swali kuhusiana na baadhi ya kaunti ambazo ni za kupigiwa mfano ambazo tunatizama kuna masuala ambayo yameweza kufanyika, maendeleo, masuala ya afya, maana tunajua afya imegatuliwa, miundo msingi. Pengine kwa mtazamo wako kaunti ambazo tunaweza ziweka kwenye mizani na tuseme kwamba gavana huyu kwa kweli ameweza kutekeleza wajibu wake ipasavyo na ni swala ambalo linastahili kuigwa na baadhi ya magavana ambao kidogo wanatuhumiwa kuchapa siasa au kuegemea siasa zaidi kuliko kufanya maendeleo.
Ukiangalia zile kaunti zile zimejaribu kufanya, ni zile kaunti kitambo tulikuwa tunasema zile zilikuwa na shida nyingi sana, zile zilikuwa zinasaidiwa msaada ya chakula. Na wewe ukiangalia katika Kenya tulikuwa na zile kaunti za Ukambani zilikuwa na shida nyingi sana, lakini ukitaka sasa hivi ukiingia katika kaunti nyingi za Ukambani, hizo ndio zinatoa chakula, hizo ndio zinazalisha, hizo ndio ziko na factories. So kaunti kama ya kwanza ni kaunti kama ya Makueni, tuko na kaunti kama ya Kitui, hata Machakos ukiangalia healthcare imejaribu. Lakini zile kaunti ambazo zilikuwa ziko sawa, hii ni kaunti kama zile za Luo Nyanza, kaunti kama ya Bungoma, kaunti kama ya Trans Nzoia, kaunti kama ya Busia, ziko na shida kubwa sana. Ugatuzi haijasaidia watu kabisa. Ukiangalia katika kaunti kama for example ya Makueni ama kaunti ile nini, wametengeneza factory kama saizi ile nguo zile chifu wanavaa zote zinatengenezwa kutoka kule. PPE hizi masks zinatengenezwa kutoka kule. Na ukiangalia kaunti zingine kama for example kaunti kama ya Bungoma ama ya Kakamega, ulikuwa unategemea kilimo ya sukari. Factory zote zimefunga ziko. Tulikuwa na kama Malakisi Cotton Ginnery ilikufa haifanyi kazi. Tulikuwa na ile BAT ilikuwa na ile sigara. Na nimeshangaa sana, unaenda kama tulikuwa na what we call a scheme. Hii ni skimu iko katika kaunti ya Trans Nzoia na iko katika kaunti ya Bungoma for example, ambako tulikuwa na expect kilimo iwe imeimarishwa. Lakini ukienda kule, juzi mimi nimekuwa kule, napata mkulima ambaye anatakana kuwa anafuga ng'ombe, anapeleka maziwa katika dairy, yeye ananunua maziwa ya duka.
Naam, jambo la kusikitisha.
Je, mkulima kule, nimeenda katika zile kaunti zile nataka skimu zile zilikuwa naitanga kitambo skimu, sababu sisi tunakolia zile duka zinauza unga hodari, zinauza zile unga, badala ya wakulima hapo wawe wakitoa wakizalisha mahindi, hao ndio wanapeleka katika factories. Wale wakulima saa hizi hao ndio wananunua unga ile iko packed. So hii inamaanisha tuna shida fulani. Ukiingia katika zile kaunti zile, wale wakulima wa miwa hawana kitu. Ukiingia kule zile kaunti saa hizi utapata kuwa watu wengi saa hizi wamefanya what we call merry-go-round CBO sababu ya umaskini. Watu wengi ukienda kwa zile kaunti saa hizi vijana wengi wanaendesha bodaboda, unapata hakuna ile factory ya kuzalisha, hakuna factory yote ile serikali imefanya. But zile kaunti tulikuwa tunadharau kitambo, zile watu walikuwa wanaangalia zimefanya vizuri. So devolution kwa kaunti zingine zimefanya vizuri sana na kaunti zingine hazijafanya vizuri.
Unapozungumzia kuhusiana na viwanda, na tukisalia eneo la magharibi kidogo kuhusiana na swala hili la viwanda, imekuwa ni swala ambalo linachipuka wakati wa uchaguzi na wanasiasa kuanza kusema kwamba mnaponichagua nitaweza kuhakikisha kwamba pengine kiwanda hiki kimefufuliwa, fedha imeweza kuletwa kwenye kiwanda kama kiwanda cha sukari cha Mumias, Nzoia, vile vile kuna ile Pan Paper Webuye kule. Ukitizama jinsi hali ilivyo kwa sasa na jinsi siasa inavyoendelea wakati huu, Wanasiasa ambao wako kwa sasa, tunazungumzia vinara katika eneo la magharibi kama vile Moses Masika Wetangula ambaye ni kinara wa chama cha Ford Kenya, kinara wa chama cha NC Musalia Mudavadi, na vile vile kuna Oparanya ambaye vile vile alikuwa amejitokeza waziwazi vile vile ataweza kuwania kiti cha urais. Ukitizama hao wote na vile vile mmoja Mukhisa Kituyi ambaye alihudumu kwa wakati mmoja, ukizungumzia masuala haya ya hao wanasiasa na kutumia masuala kama haya ya viwanda kufufua, unaona kwamba siasa kama hii inastahili ni siasa ambayo imepitwa na wakati?
Mimi kulingana na maoni yangu, hao wanasiasa hao ndio wameleta hii shida kubwa. Sababu ukiangalia zile viwanda zimeporomoka, ukiangalia hakuna mwanasiasa anasema yeye halaumiwi. Wote wanalaumiwa, sababu hizi viwanda zikianza kuporomoka walikuwa wakiangalia. Mumias ikianguka, Oparanya alikuwa pale, alikuwa ni waziri. Musalia Mudavadi alikuwa pale. Wetangula amekuwa pale. Hata Mukhisa Kituyi amekuwa pale. Na ukiangalia katika sehemu ya Western Kenya, niambie kiwanda gani ambayo kimejengwa wakati hao wamekuwa katika afisi? Lakini wakati hao wamekuwa katika afisi, viwanda zote zimeporomoka. Na wakati wa siasa watakuja kusema kuwa sisi tunataka tusaidie nyinyi tujenge, tuamshe uchumi. Na mimi nimesema, nimekuwa nikieleza watu wa Western Kenya, siasa ya mwaka ya 2022 sio siasa waangalie urais, waangalie watasaidia namna gani mwananchi wa kawaida ili aweze kuwa na kitu chake katika mfuko, aweze kuwa na mapato. So siasa ya Western Kenya ni siasa ambayo iko na shida kubwa sana, sababu ni siasa ya watu wanajiangalia ukubwa, lakini hawaangalii maslahi ya ule mwananchi wa kawaida. Kama wangekuwa wanaangalia maslahi ya mwananchi wa kawaida, kitu cha kwanza wangekuwa wamefufua uchumi wa miwa. Factory ya Mumias ingekuwa na iko up and running, factory ya Nzoia ingekuwa iko up and running, sababu wana uwezo, wakija pamoja wana uwezo, na wana uwezo wa kushawishi serikali kuu iweze kufanya chochote. Wana uwezo wa kushawishi rais aweze kufanya chochote, awasaidie. Wamekuwa katika wizara, wengine wamekuwa katika zile nyadhifa nzuri sana. Lakini ukiangalia wanasiasa wengi hawajashughulikia haya masuala.
Yenye ushawishi
Wanaongoja ifike wakati wa siasa ndio waweze kushughulikia haya masuala. Na hii ukiangalia saa hizi watu wengi wa Western Kenya wameingia katika ufukara ama poverty. They are now going beyond the poverty level. Sababu kuwa ule mwananchi wa kawaida anakuambia mimi ikiwa hapa siwezi nikaraise hata shilingi 1000 unless nilikuwa nimekopa kwa Fuliza ama nimeuza kitu. Na ukiangalia katika kaunti ya Western Kenya especially, watu walikuwa wanategemea kama ng'ombe. Hizi ng'ombe za Kenya. Sasa hizi ukiangalia katika Western Kenya ng'ombe zote haziko, zilikufa zote. Zingine wengine waliuza kulipia school fees. So ukiwa na shida saa hizi hakuna kitu unaweza fanya unless uite harambee ukija usaidiwe. Na yule hata ukiitisha harambee utapata kuwa mimi nimekuwa katika kanisa. Tumeitisha harambee ya kufanya kujenga ya kufanya fence. Mnaitisha harambee miezi 6 mnatoa shilingi 40,000 peke yake, na inatakana shilingi. Sababu watu hawana uwezo, wana nia lakini hawana uwezo. So ile tatizo kubwa ile iko katika Western Kenya ni kufufua uchumi wa Western Kenya ambao wote uko katika ICU. Na hii ni kuanzia Busia uje katika kaunti ya Kakamega, uje katika kaunti ya Bungoma na uje katika kaunti ya Trans Nzoia. Sababu saa hizi ile kitu wanaweza kufanya ni kuendesha pikipiki peke yake. Hiyo ndio biashara ile inaweza fanyika. Sababu hakuna kiwanda chochote saa hizi ukisimama hapa katika Western Kenya, Pan Paper iliuzwa na wakasema kuwa itakuja kufufuliwa baada ya siku 100, kwa kufikia leo haijafufuliwa. BAT ambayo ilikuwa kule haifanyi kazi saa hizi. Mastermind ambayo ilikuwa kule haifanyi kazi saa hizi. Kitinda Dairy ambayo ilikuwa pale private haifanyi kazi saa hizi. Cereals zile zimejengwa hazina mahindi ndani. Na ikiwa na mahindi, hii mahindi itakuwa imetolewa Uganda ambayo inakuja kuuzwa Kenya. Ukiangalia Mumias Sugar saa hizi haina chochote, Nzoia Sugar Company tuna wakulima walipeleka miwa kuanzia 2017 kufikia sasa hawajapata. So ukiangalia saa hizi kule katika Western Kenya hakuna kitu ambayo ule mwananchi wa kawaida anaweza fanya iweze kumpea mapato yote.
anaweza jivunia.
Watu, that's why unaona wanasiasa wakienda kule wakisimama mahali wanaambiwa tupatie kitu kwa sababu mtu hana mapato. Lakini huyu mtu angekuwa na mapato angeweza kuwa compromise na ule mwanasiasa. Angesema niko na kitu yangu. Lakini ukiangalia watu wengi wako na Fuliza, hawajakunywa chai kuanzia asubuhi, hajui kama na wako na watoto shuleni. Like ile shida iko kubwa saa hizi ni watoto kwa wale wanaenda university. Utapata watoto wengi wameshindwa kwenda university sababu hawana mapato. Na ukiangalia zile CDF na kadhalika haziwezi toshelesha watu wote. Lakini ile wakati watu kwa na mapato wangeweza kulipia watoto wao wenyewe shuleni.
Naam. Pengine ukipiga msasa serikali ya kaunti ya Bungoma, manake unatoka kutoka kule tunazungumzia ugatuzi, unampa asilimia ngapi gavana Wangamati kuna utendakazi wake ukilinganisha na gavana mwanzilishi ambaye ni spika wa bunge la Senate Kenneth Makelo Lusaka, na pengine wapi kuna mianya ambayo kidogo inaonekana lazima iweze kuzibwa?
Mimi nikiangalia hao wote kama ule speaker wa kwanza Ninaweza mpea, kama naweza mpea max na 20%. Na nitakwambia kwa nini. Wakati speaker wa kwanza ameingia, ambaye nilikuwa ni governor wa kwanza katika kaunti ya Bungoma, alipewa what we call a clean slate. Amepata zaidi ya 48 billion. Lakini ukija katika ile ground, wanasema kwa ground kwenyewe, hakuna maendeleo. Hakuna project inaweza fika 500 million. Na wakati alikuwa anatoka katika kaunti ya Bungoma, aliwacha madeni ya 2 billion. So unajiuliza hizi fedha zilienda wapi? Hiyo ndio tunakwambia yeye hakuweza kusaidia watu wa Bungoma. Sababu wakati amechukua ile jukumu hakukuwa na deni lolote. Hakukuwa na alikuwa na projects nyingi ambayo na alikuwa na zile fedha. Lakini hakuweza kutumia zile fedha kufanya ile kazi. Ndio unaona wakati ilipatikana, like for example, napata kuwa anatumia 48 million kujenga ukuta hospitali. While hospitali yenyewe haiko. Hospitali iko katika hali mbaya. Anatumia zile fedha kujenga ukuta while tuko na zile vifaa ambavyo mlikuwa napewa zile za ilikuwa inaitwa zile na national government zile tulikuwa tunanunua. Ukiangalia saa hizi tuko na ile mashini ya kufanya CT scan. Hiyo mashini saa hizi serikali ya Bungoma bado inalipia loan, lakini hiyo mashini iko bado kwa box kufikia wakati wa leo. Watu wakitaka kwenda kufanya CT scan wanapelekwa private ambao wanalipa shilingi 10,000. So kulingana na mimi nili expect governor wa kwanza aweze kuimprove watu kwa upande ya health ambayo ni shida kubwa sana. Upande wa barabara ziweze kufunguliwa barabara, na pia hakikishe kuwa watu wamepata maji ili watu waweze ama aweze kuamsha zile miradi kama zile Malakisi Cotton Ginnery, hakikisha kuwa ile nini kama Kitinda Dairy, ama anzishe ile factory yake. So governor wa kwanza hakusaidia Bungoma. Ile kitu alifanya, nafikiri ile historia aliwacha ni kununua zile wheelbarrow. Unakumbuka 100 ile wheelbarrow shilingi 3,000 kwa shilingi 1,000.
Kwa hivyo mnampa asilimia ngapi moja kwa 10?
Yeye anaweza mpa asilimia 20. Governor wa pili pia katika kaunti ya Bungoma pia naye ni shida kubwa sana, sababu pia inaweza mpea pia hata yeye naye inaweza mpea 15, sababu yeye akianza tuna ile barabara inatoka Mumias ni 6 km road. Hiyo ni barabara ya Kenya. That's a national function. Sisi tulisema kuwa tuli expect yeye afanye kazi yake ile yale majukumu ambayo yamekuwa devolved. You see, tuna zile devolved function na zile national function. Yeye akaingia kwa ile national function kufanya kazi. Amejaribu ile barabara ame 1.3 billion ameweka katika ile barabara at the expense ya health, sababu si tulisema afanye devolved function ili mtu akigonjeka aweze kutibiwa wapi? Bungoma. Lakini ukiangalia saa hizi tuko na shida kubwa sana katika kaunti za Western Kenya. Wewe ukiwa Busia ukigonjeka wanakubeba na kuleta referral hospital. Mtu yeyote akiwa Bungoma
Hakuna vifaa vya matibabu katika hospitali katika kaunti.
haziko, wote wanaletwa referral hospital. So ukiangalia zile fedha ambayo watu wa Bungoma wanapeleka katika kaunti ya Uasin Gishu ni nyingi sana. Lakini kama angeweza kuimprove healthcare ule, unajua ukitengeneza kitu chochote usiangalie wale watu wanajiuza, unaangalia ule mtu wa chini, ule mtu maskini ataweza kufika Nakuru Eldoret, sababu kutoka Bungoma ukipelekwa Eldoret ambulance peke yake ni shilingi 10,000. Na wewe ni mtu maskini utaweza kwenda namna gani? So tuli expect yeye aanze na kuhakikisha kuwa ametengeneza hiyo healthcare, ajenge hospitali nzuri ili watu wakigonjeka waweze na tukaambia hakikishe kuwa kila sub county iwekwe level hata level 3 hospital katika kila sub county. Lakini utapata zile sub county zote hazina hospitali. Ni shida kubwa sana. So yeye upande wa afya hakuweza kufanya. Tuli expect upande wa barabara tuwe barabara zitengezwe kutoka nje zikiingia zile za kutoka nje mashinani ili zifungue ile town yote. Barabara ziko katika hali mbovu sana. Umeona hata mimi mwenyewe juzi barabara zilishindwa kufanyika. Mimi ni raia, lakini kaenda katengeneza barabara ya kutoka Misikhu kuelekea nini, watu walipiga simu wakasema haiwezekani. Mimi nimetengeneza barabara kutoka Mianga kuja Bumula. Nimetengeneza kutoka Mianga kwenda, na nimetengeneza barabara nyingi katika kaunti ya Bungoma. Sababu gani? Serikali haijaweza kufanya majukumu yake.
Naam. Pengine
Tukija
tukigana na gatuzi la Bungoma na umezungumzia swala hili la afya, sitaki kutoka pale manake kumekuwa na gumzo kwamba kidogo afya baada ya kugatuliwa kumekuwa na changamoto kadha wa kadha, na mdahalo ukawa kuwa kwamba afya iweze kurejesha kwenye serikali ya kitaifa. Pengine mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala hili?
Kulingana na mtazamo wangu, sio kulingana na mimi, afya inatakana kwa saizi kwa sababu magavana wengi wameshindwa majukumu. Lakini shida sio afya. Shida ni wale magavana, ni wale viongozi ambao wamewekwa katika.
Ambao wametwika jukumu.
Lakini tukiwa na viongozi wazuri, afya ingetakana ibakia katika kaunti. Sababu gani nakwambia kwa nini ibakia katika kaunti? Tukiwa na gavana ambaye anashughulikia maslahi wale wananchi ambao wakiwa na shida wataweza kwenda kwake na ataweza kutatua yale matatizo mara moja. Lakini ukirudisha afya katika national government na tuko na zile sub county hospital, wakiwa na shida lazima iwe itatuliwa wapi? Nairobi. Na hiyo haitaweza kusaidia yule mwananchi wa kawaida. So tukiwa na viongozi wale watu wamechukuliwa kama governors, chief executive officer, wale wana respond kwa watu, na sio kaunti zote. Tuna kaunti zingine afya ni nzuri, wamejaribu.
Sio tu, unajua ugatuzi sio kulaumu kila mtu. Tuna zile kaunti fulani ambazo zijaweza kufanya mambo fulani, lakini na zile kaunti zingine zimefanya vizuri. So kulingana na mimi sio necessary turudishe afya katika national government. Tutakuwa na shida kubwa. Sababu gani? Tuna zile sababu serikali kuu haitaweza kufika katika kila kijiji. Lakini tukiwa na wale viongozi, wale magavana ambao wanajua afya ndio umuhimu wa nini, wataweza kushughulikia, yanaweza kufanya allocation katika zile sub counties. Tuko na zile dispensaries. Hawezi niweza kuwa tukirudisha katika national government, serikali kuu itaweza kushughulikia mpaka zile dispensaries. Tuna zile unaweza kama ukiwa katika majukumu fulani, ukiwa kama wewe ni governor wa county fulani, kulingana na yale matakwa ya wananchi, wanaweza taka ujenge hospitali ama dispensary nyingine na unaweza weka kwa ile financial year. But ukirudisha haya majukumu katika serikali kuu tutakuwa na ile shida. Najua shida nyingi sana pia ni upande wa mishahara ya wafanyakazi. Nao ndio wanapigana wanasema warudishe kwa sababu kaunti hazilipi zile mishahara. Sababu utapata kuwa watu hawafuati zile sheria ambazo zimewekwa, vigezo zimewekwa.
Vigezo na kuwepo kwa tume ya afya ambayo ilikuwa mchakato wa BBI iweze kushughulikia masuala ya afya. Na arifiwa na mwelekezi wangu Mugo Kariuki kwamba tufungashe vilivyo vyetu na tuka studioni. Kabla tujatamatisha, pengine neno lako la mwisho ukiangazia swala hili ambalo vile vile limeibua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii na hata vyombo vya habari, uteuzi wa Ezra Chiloba kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano humo nchini CAK, unaiona kivipi?
Sababu kani hii kiti Ezra Chiloba imeleta utatanishi ni kuwa wakati ametoka katika IEBC alitoka na utatanishi ambayo haujasuluhishwa mpaka saa hizi. Tuna yale sema gray areas zile ambayo haikuweza kunini. But kitu kingine kuwa yale majukumu ambayo amepewa majukumu makubwa sana. Sababu ukiangalia dunia imebadilika. Sasa hii dunia ni inaitwa ICT. Sasa inamaanisha sisi sasa hizi sote tutakuwa na control na Ezra Chiloba. Sababu utapata simu zote zinakuwa control, TV zote za control, internet yote control Ezra Chiloba. Hata kutuma barua couriers zote za kontroliwa na hiyo nini Communication Commission of Kenya. So watu wanaangalia, sababu ukiona watu wanapiga kelele wameangalia wakati wa siasa. Sababu siasa na internet ni vitu zinaenda pamoja hivi.
Naam, sekunde 10.
Na kulingana na maoni yangu ni kuwa ningemwomba Ezra Chiloba, sababu maingia yale mamlaka, hakikisha kuwa amefuata yale maadili yamewekwa, amefuata zile sheria yamewekwa, Wakenya hawatakuwa na shida nayo. Ni hayo tu.
Naam, asante sana Zack Sima mtazamaji, na hapo ndipo tamati ya Tamrini ya Channel 1, na nimekuwa nikipiga gumzo na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye vilevile ni mfanyabiashara mashuhuri hapa katika jiji la Nairobi, Zack Siuma Barasa. Kwa niaba ya wale wote ambao wameweza kufanikisha Tamrini ya Channel 1, hali kadhalika Kurunzi Mashinani, akiwemo mwelekezi wangu Mugo Kariuki, mimi naitwa Timothy Kipnusu akiridhia Rabuka. Tukutane tena juma lijalo. Kwa sasa usukani na mwacha kwake Betty Kiptum akuletee taarifa kwa lugha ya King'eng'e mwendo wa saa 7. Mfasiri wa lugha ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Kwaheri.